Hilo ni basi la klabu ya Simba ambalo inawasili tayari bandarini kwa ajili ya kuwaleta wachezaji pamoja na staff wa klabu ya Simba kujiandaa kuelekea na safari ambayo wameiandaa kuelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ama kambi ya siku 8, kambi ya siku 8 kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa wa hatua ya robo fainali ambazo zitapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Moja ni Simba siku ya kwanza kabisa tarehe 29 dhidi ya National Al Ahly, wakati robo fainali ya pili itakuwa tarehe 30 kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kocha Daniel Cadena huyo akishuka, kocha wa magolikipa, lakini pia madaktari wa timu waweza kushuhudia wakishuka. Huo ni msururu wa viongozi na msafara wa timu ambao unasafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi hayo ya mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha msaidizi Suleiman Matola Veron na mchezaji wa zamani wa Simba pia ameshuka hapo, lakini kinachosubiriwa kwa sasa ni kushuhudia wachezaji. Tayari staff member baadhi wameshuka, wakiwemo benchi la ufundi pamoja na madaktari wa timu ambao wameshuka na wataalamu wengine wa kiufundi. Kwa wachezaji jambo ambalo linasubiriwa ni kuweza kuwashuhudia nani atakuwa wa kwanza kushuka, nani na nani ambao wanaungana na benchi la ufundi ambao tayari imeshuka kuelekea kambini visiwani Zanzibar. Nani atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa kambini kujiandaa na mchezo huo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi barani Afrika National Al Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kuna wachezaji ambao wako kwenye majukumu ya timu ya taifa, huenda usiwashuhudia hapo. Wapo walio kwenye majukumu ya taifa ya Tanzania, the Taifa Stars, lakini pia wapo ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao nyingine za taifa za Tanzania. Ni wengine pia ambao wanasubiriwa na kuweza kuonwa kama watakuwa sehemu ya safari ama watajumuika na timu dakika za mwisho ikiwa tayari iko kambini. Jambo jingine la kusubiri na kuendelea kulitazama, na yapi ni maandalizi yao na ipi ni imani yao kuelekea kwenye mchezo huo. Je, uzoefu ambao Simba ameujenga kwenye soka la Afrika kwa miaka kadhaa unaweza kumsaidia kwenye lipi kwenye hatua hii ambayo ameshacheza mara kadhaa. Shomari Kapombe, moja kati ya manahodha wasaidizi kwenye kikosi cha Simba, pia yuko hapo ndani, unaweza kushuhudia. Na anayeshuka kwa sasa ni Fabrice Luamba Ngoma, kiungo mchezeshaji wa klabu ya Simba, sambamba na mchezaji mshambuliaji Michael Fred Koblan wa kikosi hicho ambaye pia yuko sehemu ya kikosi. Anayeshuka ni mtaalamu wa video kwa maana ya video analyst wa kikosi hicho cha Simba. Video analyst ameshuka pia. Kwa sasa anayeshuka ni mshambuliaji wa kikosi cha Simba Jobe akishuka tayari kabisa kwenda kupanda boat ama kuanza safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kunako kambi ya kikosi hicho cha Simba. Na anayeshuka kwa sasa ni Hamis Abdalla, moja kati ya viungo wa chini wa kikosi cha Simba, akishuka tayari kwenda kujiandaa na safari nzima ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenye maandalizi ya mchezo wao ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Bado baadhi ya wachezaji hawajashuka, lakini walioko nje wakichukua vifaa vyao kujiandaa na safari hii. Tayari kocha ameshuka, benchi la ufundi jopo zima la madaktari limeshuka, lakini wachezaji anashuka mmoja mmoja. Pengine ni maandalizi ambayo anaendelea humo ndani. Yule Somba Onana tayari ameshuka sambamba na Baba Karasal, kiungo wa klabu hiyo ameshuka pia, lakini pia kocha wa fiziki msaidizi wa kikosi cha Simba pia ameshuka hapo. Unaweza kushuhudia Aubin Kramo pia ameshuka kwenye kikosi hiki akiwa sehemu ya maandalizi ya safari kuelekea pale visiwani Zanzibar. Yubu Lakled, golikipa wa kikosi cha Simba kwa sasa pia anashuka hapo sambamba na Shemalon Fondo Junior Kitasa huyo, bila kusahau Israel Mwenda sambamba na Ladack Chasambi pia, lakini pia Edwin Balua alitangulia dakika chache zilizopita wakiwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichoshuka kikosini hapa. Huyu hapa bwana mdogo Hussein Kazi pia ameshuka akiwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinajiandaa na safari pia kuelekea Zanzibar kunako maandalizi ama kambi ya siku 8 ya kikosi hicho kujiandaa na mchezo wa tarehe 29 dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao utapigwa robo fainali ya kwanza ikipigwa hapa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, robo fainali ya pili ikipigwa pale nchini Misri. Huyu hapa Saleh Karabaka pia akishuka akiwa sehemu ya kikosi ambacho kinajiandaa na safari ya kuelekea pale visiwani Zanzibar. Sadio Kanouté Putin akionekana kujiandaa kushuka pia na kuandaandaa begi lake ama vifaa vyake na kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinatarajiwa kusafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao huo wa ligi ya mabingwa ukiwa ni mchezo wa hatua ya robo fainali. Mchezo wa hatua ya robo fainali ambao watacheza dhidi ya National Al Ahly, mabingwa mara nyingi zaidi barani Afrika, lakini pia ni mabingwa watetezi wa kikombe hicho. Sadio huyo akikagua kagua mazingira, lakini pia Luis Jose Miquissone Konde Boy akiwa anashuka safi kabisa kujiandaa na safari, kujiandaa na kile ambacho timu imekiandaa. Shomari Kapombe, show me the way. Baba Esther pia huyo hapo ameshuka akiwa pia sehemu ya maandalizi ya kikosi hicho cha Simba kuelekea pale visiwani Zanzibar. Sadio Kanouté yeye bado hajashuka, inaonekana afanya mawasiliano na mtu ndani ya basi, ikiwa ni sehemu tu ya maandalizi pia ya kushuka kwenda kujiandaa na ama kwenda kufanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo wa hatua ya robo finali. Imekuwa kitofauti sana msimu huu, timu inaelekea visiwani Zanzibar tofauti na misimu iliyopita ambako tulizoea kuona timu zikifanya maandalizi hapa hapa nyumbani. Awamu hii nini ambacho atakuja nacho mara baada ya kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi? Nini ambacho kitakuwa tofauti zaidi Simba wanaweza kukiandaa, nini ambacho kitakuwa cha tofauti? Lakini nje huku pia wadau ni wengi ambao wanajiandaa ama wanaitazama timu hii. Sadio Kanouté huyo hapo akishuka, Sadio Kanouté huyo akishuka akiwa sehemu ya wachezaji ambao wanajiandaa kwenda Zanzibar kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia Henok Inonga, Henok Inonga Baka Varane huyo hapo pia akishuka akiwa sehemu ya kikosi ambacho kinaenda kujiandaa ama sehemu ya kikosi ambacho kinaenda kufanya maandalizi ya hatua hiyo ya robo finali kwenye mchezo husika dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa. Hicho kilikuwa ni kikosi cha Simba pamoja na sambamba na viongozi ambao wako pamoja na msafara huu kuelekea pale visiwani Zanzibar. Huyu hapa Duchu akishuka, Duchu huyo hapo beki wa pembeni wa klabu ya Simba akishuka pia akiwa sehemu ya kikosi ambacho kinaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika. Kwa upande wa wachezaji ni hawa ambao wameshuka, lakini pia benchi la ufundi umekwisha kulishuhudia likiwa tayari limeshuka, viongozi baadhi na wahudumu baadhi wa timu hiyo ambao waliungana na kikosi hiki kwa ajili ya safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwa maandalizi ya kambi ya siku 8 ya mchezo wa hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya National Al Ahly. Kuna taarifa nyingine nyingi sana, endelea kukaa nasi, bado tutazungumza na wadau pamoja na baadhi ya viongozi ikiwemo mwakilishi Ahmed Ally juu ya nini wamekiona kuweka kambi visiwani Zanzibar.